Sema amina. That's why unakuta kuna kuhukumiana, kuna kukemeana, kuna kukasirikiana pasipo sababu maalum. Lakini tunapojifunza neno hili litakusaidia na litafanya imani yako ijengeke kwa namna nyingine, kwa maana ndivyo Mungu alivyokusudia siku ya leo. Tunapozungumzia kuhusu kanisa, kanisa sio mjengo kama vile tuko hapa. No. Kanisa linalozungumziwa hapa sio mjengo, na wala tulipo hapa sio kanisa. Kwa nini tunaita sasa mijengo tunaenda kanisani, ama kanisa limefungwa, ama kanisa limefanya hivi, watu mentality zao zinaenda kwenye mjengo? Ukweli ni kwamba pakiitwa kanisa, hatuiti kanisa kwa sababu ni hii mjengo ndio unaitwa kanisa. Ni kwa sababu kanisa ni watu ambao ndio hukutanika pale. Sema amina. Yesu alipokuwa akisema kwamba nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalishinda, hakuwa anazungumzia kuhusu kanisa ambalo ni mjengo. Ndio maana unakuta Yesu hakujenga, na Yesu alikuwa anatembea na kanisa ambalo ni wale watu. Sema amina. Kanisa ni nini? Maana kanisa ni watu walioitwa kutoka dhambini ili wawe watakatifu, walioitwa kutoka dhambini. Kitabu cha First Corinthians chapter 1 verse 1. Nataka mtu anisome tu hapo, tunakwenda kwa haraka. Nitapitia pitia tu maandiko ambayo tumekuwa tukiyasoma kwa wale ambao walikuwepo na kwa wale ambao uko itakuwa msaada kwako zaidi. Sema amina. Amen yako ina Mungu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorinto wa kwanza 1 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume
Inasemaje? Paulo aliyeitwa kuwa mtume
wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu,
wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu,
na Sosthenes ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho.
Sikiliza, wa kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Korintho, Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu,
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu,
pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana.
pamoja Na wote wanaolitia jina la Bwana. Jibu lake ni kwamba kanisa ambalo Kristo analolijenga ama ambalo alikuwa anazungumzia si kanisa la mjengo. Maana kanisa hilo halijengwi kwa mawe, halijengwi kwa misumari, halijengwi kwa miti, wala halijengwi kwa vitu vyote unavyoviona mahali kama hapa siku ya leo. Tunapotengeneza hapa papendeze ni kwa ajili yetu, lakini Mungu ana focus na kanisa ambalo ni watu walioitwa kutoka dhambini, waliotakaswa wawe watakatifu. Sisi wote tulikuwa wenye dhambi na tukaamua kumpa Yesu maisha yetu. Kitabu kile cha First John chapter 1, Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya na tumemfanya kuwa yeye ni mwongo na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini tukizungama dhambi zetu na kutubu, yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo tulisikia habari njema ya Kristo, tukamwamini Kristo, naye akatuokoa, akatusamehe, akatutakasa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko na kila mtu kuna dini yake, kuna Roman Catholic, kuna Lutheran, kuna Deliverance, kuna Redeemed, kuna Jesus Discipleship Ministry, kuna Full Gospel, zipo chungu nzima ulimwengu mzima. Yaani tukihesabu madhehebu ya aina tofauti zinafika hata pengine sijui elfu mia ngapi. I don't know. Lakini ukweli ni kwamba kanisa ambalo Yesu analizungumzia ni watu walioitwa dhambini. Ndiposa nasema kanisa la Yesu ni moja. Sema amina. Amen yako ina nguvu. Tunaposema Jesus Discipleship, tunaposema Deliverance Church, tunaposema sijui Lutheran, hizo ni department za watu, ni wizara zao. Lakini ukweli kanisa ambalo Mungu analitazama ni watu walioko pale ndani. Lakini si tu wawe pale ndani, lakini wawe ni watu waliotakasa ambao wanatembea katika maisha matakatifu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa la Kristo sio mjengo. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7. Twende haraka haraka ndio niende mbali nataka kwenda. Anzia mstari wa 47. Act chapter 7 from verse 47. Naomba Mungu leo anisaidie nisiende kwa muhemko, niende pole pole. Soma mtu wa Mungu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Matendo ya Mitume 7:47.
Inasema nini?
Lakini Suleimani alimjengea nyumba.
Lakini Suleimani Alimjengea nyumba.
Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono kama asemavyo nabii.
Ila Mungu aliye juu hakai katika nyumba Kwa hivyo tukubaliane kwamba Mungu hakai hapa.
Usije ukaja hapo kwenye madhabahu ukasema ninaenda kwa ile madhabahu pastor alikula amejenga, kwa hivyo nikiwa hapo Mungu ananisikia kwa sababu anakuaga hapo. Mungu akusikii kwa sababu anakuaga hapo. Hata ukiwa bafuni unaoga, ukiongea na Mungu anakusikiliza. Sema amina. Biblia inasema kwamba Mungu ameenea duniani kote. Kwa hivyo hakuna mahali utamweka Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba mbingu ni kiti chake cha kukaa cha enzi na duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Anasema ni mahali gani mtakaponiweka? Hebu tuendelee, utasikia.
49. Mbingu ni kiti chake cha enzi.
Anasema mbingu ni kiti chake cha enzi
Na nchi ni mahali pa kuweka miguu yake.
Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yake.
Au ni mahali gani nitakapostarehe?
Umeruka.
Ni nyumba gani mtakao nijengea?
Anasema ni nyumba gani mtakayonijengea?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Au ni mahali gani nitakapostarehe?
Ama ni mahali gani Nitakapostarehe?
Si mkono wangu uliofanya haya yote?
Achia tu hapo. Anasema ni mikono yangu iliyofanya hivi vyote. Kwa hivyo hakuna mahali unaweza ukamjengea Mungu hawezi kukaa. Hasa Biblia inatukumbusha kwamba Sulemani, kwa sababu kitabu cha Agano la Kale inasema kwamba Sulemani alimjengea Mungu nyumba. Ile ilikuwa ni mfano. Nasemaga Old Testament ni example, ni kivuli cha Agano Jipya, halina uhalisi wowote. Uhalisi ni sasa. Sema uhalisi ni sasa. Sema uhalisi ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Agano la Kale lilikuwa ni kivuli, ni mfano. Ndio maana unaona watu wanatolewa Misri wakipelekwa Canaan, na Musa alikuwa ni mkombozi wao. Kwa hivyo Musa alikuwa anasimama badala ya Yesu. Aya, unaposema Misri unasimama badala ya dhambi. Tunapozungumzia Canaan tunazungumzia kuhusu mbingu. Kwa hivyo Mungu alifanya kwa mifano. Ndio maana Waisraeli halisi si wale wa kwanza. Waisraeli halisi ni wale ambao wamemwamini Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile ilikuwa ni mfano. Ndio maana unaona ile nyumba ilipokuwa imejengwa walikuwa wanapeleka sanduku la agano ambayo ilikuwa inaaminika kwamba Mungu yuko hapo. Kwa hivyo ni mfano wa nyumba ambayo ni mwanadamu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Sasa wacha nikusaidie kama wewe ni mgeni labda hujaisikia mafunzo haya. Kama wewe hauna Mungu ndani yako, kwa sababu wewe ni nyumba, na hiyo nyumba ikikosa Mungu, mapepo ndio yatahamia. That's why unakuta mapepo yanakupeleka kufanya umalaya, mapepo yanakupeleka kufanya ulevi, mapepo yanakutumia kwa njia mbaya. Lakini wakati utaruhusu Kristo akae ndani yako, sema amina. Hebu njoo Ben, ngoja nikuonyeshe kitu leo. Huyu John, huyu Ben unayemwona hapa, hebu kila mtu aseme mimi sio mimi. Mwambie jirani yako wewe si wewe. Nani anaongea? Haya, hebu shika mwili useme mwili wangu. Who is talking? Huh? Mimi. Huh? Who? I don't know him. Oh, her. Nani? Huh? Huh? Are you sure ni wewe? Sasa wewe unaweza jizungumziaje ukisema mimi mwili wangu? Unaweza jizungumziaje mwili wako? How comes unajizungumzia mwili wako? Mwanadamu ni nyumba iliyotengenezwa na Mungu. Hii ni mwili. Beni atakapokufa, maana hafi leo, ataishi miaka 150. Sema amina. Atakapokufa watasema mwili wa Ben, maana Ben aliondoka. Huu mwili ni hekalu ambalo inastahili kuwa Mungu, spiriti ya Mungu na spiriti ya mwanadamu. Mungu akikosa, shetani atafanyaje? Hata ukijenga nyumba yako na ukose kuingia ndani, kutamia majani, wataingia goromondo zile zinapanda kwa kuta zinafanya hivi, mnazifahamu eh? Zitaingia vyura huko ndani. Sasa mwanadamu ambaye hana Mungu ndio adui anaingia ndani mwake. Kwa hivyo Beni ni nyumba ya Mungu. Hebu soma kitabu cha 1 Peter chapter 2 verse 5. Ngoja tuone, usijali, unapokea upako. Haleluya. Sema amina. Haraka haraka. Na mnipe time, msinipeleke speed. Tunajua kuna wanandoa leo. Tutaendelea polepole. Soma pastor.
Itasoma kama ilivyoandikwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5.
Inasemaje?
Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai, mmejengwa muwe ni nyumba ya Roho, Muulize jirani yako, wewe ni nyumba ya nani?
ukuhani mtakatifu.
Mwangalie tu machoni umuone kuna kakitu kama kiko ndani utakiona. Mwambie wewe ni nyumba ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu mwili unastahili Kristo akae ndani. That's why inaposema ninakupokea Kristo, Unampokea ingie wapi? Aende wapi? Wewe ni nyumba. Ndio maana Kristo anapoingia ndani ya hii nyumba, kwa sababu mtu akihama kwa nyumba alafu na wewe uende upange ile nyumba, unachofanya cha kwanza lazima ufagie hiyo nyumba, uondoe takataka zote, uipendeze kwa namna unavyotaka, ili ile nyumba ipendeze, ndipo sasa uingize vitu vyako. Kwa hivyo Yesu anapoingia kwa huyu mtu, kitu cha kwanza anachokifanya anaondoa dhambi. Dhambi ambayo ndio imeleta matatizo, shetani akaingia ndani, akalete magonjwa, akalete umalaya, akalete ulevi. Huyu jamaa alikuwa amekunywa kidogo tu. Ingine ulikuwa unafanya ni gani mbaya? Ama nilikuwa tu chimani wa muhindi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alipoingia akatengeneza. That's why Biblia inasema kwamba wewe ni new born. You are new creation. Sema amina. Mwambie mwenzako wewe ni kiumbe kipya. Wangapi wamenielewa? Kwa hivyo wakati unapompokea Kristo, Kristo anafanyaje? Anaingia, anaondoa magonjwa, anaondoa malaana za kwenu, anaondoa kama kuna uchawi anang'oa, kama kuna ukorofi anang'oa. Sasa Yesu anakaa yeye kama yeye. Kwa hivyo ni nyumba iliyo hai, ni wewe. Siseme mengi. Mungu akubariki. Kwa hivyo Mungu hakai katika nyumba zilizofanywa na mikono. Ukiona Mungu ameshuka hapa ameponya mtu, mtu ametolewa mapepo, si kwamba ni kwa sababu hapa ni pametengenezwa taili. Hizi taili ni kwa ajili yetu. Hii macho yetu inaona hizi taa zinawaka huku, ni marembo, ni yetu. Lakini urembo wa Mungu ni utakatifu ulioko ndani yako. Aya, sema amina. That's why Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akaagi mahali pachafu, anakaa mahali patakatifu. Ndio maana pale inasemaje? Malizia, kuna kamstari uliacha hapa.
Mtoe dhabihu za Roho, zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
mtoe dhabihu za Roho
Kwa kuwa imeandikwa,
Kuna utakatifu hujaacha hapa.
Nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu.
Ukuhani. Kwa hivyo wewe ni kuhani. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni kuhani kwa Mungu. Zamani zile kulikuwepo na makuhani ambao walikuwa wamechaguliwa, but this time every one of us ni kuhani na ni mtoto wa kifalme. Wewe ni mfalme. Mwambie jirani yako wewe ni mfalme. Mwambie mwenzako wewe ni mfalme. Mwambie acha kutembea kinyonge wewe. Ninakutengenezea imani, ndio ukitembeaga ujue unatembea na Mungu. Sema amina. Ndio mchawi asikutishe, ndio mganga asikutishe. Kwa hivyo wewe ni nyumba ya Mungu. Soma kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza chapter 3 verse 9. Haraka haraka niende pole pole, haraka haraka tu, haraka haraka tu, haraka haraka tu, saa zisiende sana. Kuna mahali nataka nifike, naomba Mungu nisikose kufika.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 9.
Nasemaje?
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Maana sisi tu wafanyakazi
Nyinyi ni shamba la Mungu.
Ninyi ni shamba Alafu?
la Mungu. Ni jengo la Mungu.
Hebu sema mimi ni jengo. Umejengwa uwe nyumba ya nani? Ya Roho. Sema ya Roho. Ambaye ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Ukiona mtu anafanya umalaya si kupenda kwake. Si kila malaya unamwona anafanya umalaya amekosa hela ya kumsaidia kwenye maisha. Wengine wamezoka tu familia tajiri. Lakini roho iko ndani yake haiwezi lala hajatembea na wanaume 10 kwa siku. Kwa sababu hiyo nyumba ya Yesu akai, shetani anafanyaje? Anakaa. Wachawi wakiingia kwako wanakoroga tu. Kwa hivyo ukiona ukirogwa ujue Yesu hayuko ndani yako. Yaani siku yote utaona umerogwa, ujue wewe ulikuwa hauna Yesu, ulikuwa unasema tu. 1 Corinthians chapter 6 verse 19.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ili kwa msaada wale ambao hatujaisikiza mafunzo haya.
Wakorintho wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Ama hamjui ya kuwa Njoo hapa wewe binti, kuja hapa. Endelea.
Aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, Maana mlinunuliwa.
Aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe. Mwambie mwenzako ulinunuliwa kwa damu ya Yesu.
Ulinunuliwa Kwa damu ya Yesu.
Mwambie mwili wako si mali yako.
Mwili wako Sio mali yako.
Hebu rudia tena vizuri, alafu umalizie.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu
Ama hamjui ya kuwa Leo utasimama hapa nimalize kuhubiri.
ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa Kuna watu wanasemaga Mungu haangaliagi mwili, anaangalia spirit. That is a liar.
Sema amina. Mwambie wenzako hiyo ni uongo. Is a lie. Si ni uongo hiyo? Hiyo ni uongo kwa sababu Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, si mali yako. Do you know kwamba mwili wako si wako? Ni mali ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Anasema mtukuzeni Mungu katika miili. Sasa kama huyo alikuwa hana Mungu, alikuwa anavaa tunguo tumekaa hapa, hawezi kaa vizuri kama hapa hajaacha wazi. Ngoja, si wewe, natoa mfano. Sema amina. Na kama ulikuwa hivyo, sijui ulibadilika. Sasa alikuwa anavaa, hawezi kaa vizuri kama nyonyo hazijaonekana, maana hiyo ni ibada ya kishetani. Lakini mtu ambaye ameokoka akazaliwa mara ya pili na mapepo yaliyokuwa ndani yake yakatoka, Yesu anaingia hata asipofundishwa, maana hakuna mwalimu kama Roho Mtakatifu atakufundisha, utaanza kujiona uko uchi. Yaani ukiona umeokoka na bado unavaa miniskirt na bado unavaa manguo inaacha manyonyo juu, yaani wewe hauna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni very teachable more than every one of us. Yeah, sema amina. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kwa hivyo ukiona bado unang'ang'ana na tunguo tufupi, wewe bado uko na matatizo. Ukionekana bado unavaa tunguo tumetubana, bado uko na shida. Mwambie mwenzako usisukumwe kama wilibaro. Mwambie mwenzako usisukumwe kama wilibaro. Wilibaro ni ile haiwezi enda bila kusukumwa. Lakini mtu ambaye ana Roho Mtakatifu halazimishwi. Anajikuta already tayari ameingia ndani. Sema amina. Nenda binti. Sasa unaona vile umevaa vizuri sasa. Siko poa. Sema amina. Na wajamaa wanakuchungulia hapa, wanajua hiyo ni vacant. Wanaangalia kama hiyo nyumba Yesu ameingia. Usifikiri ni wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako hello. Kwa hivyo wakati unapovaa vile vinguo vya ajabu ajabu, unakuta mwanaume anavaa tunguo tumekaa tumebana huku, vile vimeshuka huku. Wewe elewa, na anasema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mungu angaliagi roho, nani? Haangaliagi mwili, anaangalia roho. Is a lie. Mwambie mwenzako ni uongo. Sema amina. Wangapi wamenielewa? Asema mtukuze Mungu katika miili. Kitabu cha First Timothy chapter 2 verse 9. Haraka haraka, hii ni kwa msaada tu ndio niende mahali nataka kwenda. Chapter 2 verse 9. First Timothy chapter 2 verse 9. Leo tuna makahaba makanisani wanaimba praise. Kuna kingo kimekaa hapa Mathayo, haleluya, haleluya. Unashindwa. Hii ni kanisa la Kristo kweli? Maana wewe ni kanisa. Wewe ni kanisa ambalo unatakiwa uwe safi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Soma pastor.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 9.
Inasemaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kustiri.
Vivyo hivyo wanawake wajipambe Yani neno kusitiri maana yake yani iko yani imetiwa nguvu zaidi. Badala ya kusema mavazi ya kuficha akasema kusitiri. Kusitiri ina nguvu zaidi. Kwa hivyo ukiona Waislamu wanajifunika na mabuibui usifikiri wanakosea, wako right. Tatizo wao hawatengenezi ndani, wanatengeneza nje. Lakini Mkristo anatakiwa utengeneze ndani kwanza. Yesu akasema, mnafiki wewe, unaosha kwa nje na ndani ni kuchafu. Osha kwanza ndani, ndiposa nje kutakuwa kusafi. Sema amina. Unajua ukihubiri neno anakuambiaga mbona tuna Wakristo wengine tunawaona wako wanajifanya tu kanisani, wanajifanya amevaa kisimati, alafu bado wanavaa hizo nguo tu tunawaona na bado ni sorry, wanasemaga mbona kuna Wakristo wako makanisani na tunawaona wanajifanya wamevaa vizuri, lakini bado ni makahaba. Wewe usiangushwe na dhambi ya mtu. Wewe unajua unatakiwa uwe inside na outside, kuwa inside na outside. Usiangalie maisha mwingine, angalia neno linavyosema. Sema amina. Hawa wanajificha kwa wanadamu, lakini hawezi kujificha kwa nani? Vijana yako hii ya leo ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa hili la Yesu analolijenga ni safi, ni takatifu. Kila ambacho unakifanya katika mwili wako lazima kimtukuze Mungu. Vazi lako limtukuze Mungu, ongea yako imtukuze Mungu, tembea yako imtukuze Bwana. Sema amina. Ukiona mke wako unamtukuza Bwana, yaani kila area, every sema amina. Unamtukuza Mungu kwa kila eneo, maana mwili wako si mali yako, ni mali ya nani? Ya Mungu. Lazima uheshimu huo mwili. Usije ukaenda kanisa fulani ukaona miujiza inatendeka na ukaona naye hubiri amevaa kahipsta, ameacha nyonyo pale nje, ama amevaa kamini, ukasema mbona ninaonaga wakihubiri na bado Roho Mtakatifu anatembea. Sikiza nikupe siri, Mungu anaweza akakutumia, lakini akiwa hayuko ndani yako. Kivipi? Unapokuwa na Mungu anakupa gift, mkikosana anaondoka, anaacha gift. Siwaelewe tu. 7 Matthew 21 to 22 ndio uelewe hicho kitu ninachokueleza. Ndio maana nasema karama ya Mungu haina majuto wala mwito wake. Yaani Mungu hajuti kukuachia karama. Wewe fanya nao kazi tu, lakini siku ya mwisho atakukimbia. Soma, mtu wa Mungu.
Mathayo 7:21 22.
Inasema nini? Eh?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina langu kutoa pepo, Na kwa jina lako tukafanya miujiza?
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe.
Ndipo nitawaambia dhahiri, Kwa hivyo unaweza ukawa unatumika na miujiza, lakini Mungu hakujui. Karama yako inaweza ikaponya watu, maana Mungu kuponya kwake habagui umeokoka ama hujaokoka. Mungu anaponya everyone. Sema amina. Mungu anaweza kukutana na wewe mahali atakuponya tu na kuambia ataokoka. Yesu alikutana na watu wengi, alikuwa anawaponya na wengine hata kuambia okokeni, waliishia. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni wa kila mmoja, lakini habari za mbinguni ni wewe utaamua. Sema amina. Mwambie jirani yako, umejua wewe ni kanisa. Kwa hivyo kanisa la Yesu ni moja duniani kote, ni watu walioitwa kutoka dhambini. Hii mijengo unaiona siku moja haitakuwepo. Kitabu cha Luke chapter 21 verse 2. Sijui ni verse 2 ama ni verse 5. I think ni verse 5. Hebu soma tusikie kama ndio hapa. Verse 2, verse 5. Hebu soma. Luke. Ehe, hapo inasema na watu kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Yaani watu walikuwa wanamuonyesha Yesu, unaonaje hii mahekalu, watu wametoa sadaka, imejengwa vizuri. Lakini sikiza majibu ya Yesu, jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka nzuri na tiles, na gypsum na mataa za marangi. Yesu akawageukia akawaambia hivi, haya mnayoyatazama, siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Kwa sababu mjengo sio mahali Mungu anakaa. Mungu anakaa ndani ya mtu aliyeitwa kutoka dhambini, akabadilishwa akawa mtakatifu. Sema amina. Andika pia kitabu cha Marko 13 from verse 1. Inazungumzia tu hiyo neno ambalo limeandikwa hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako alo. Situpige Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa kanisa la Yesu, awamu ya kwanza ya kulijenga kanisa, kwa sababu leo naenda kwenye awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ile ambayo nimezoea kuwafundisha wale ambao mmekaa hapa miaka mingi. Sasa Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 wa 5 ya kwamba ninyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya nani? Ya Roho. Sasa Mungu anamchagua mtu kama huyu. Ngoja nilete tena huyu. Njoo mmoja, nitaita watu wengi. Njoo. Njoo baba nani hapa? Yaani huyu ni mawe yaliyo hai, lakini ni mbaya. Kwa mfano, kaa kwanza hapa. Kwa mfano ukiangalia hii nyumba ina mawe, si ndio? Ambayo amejenga hiyo nyumba. Haya mawe hayakuwa yamekaa vizuri yakaweza kukaa hapo, yalikuwa tu yako ovyo. Kwa hivyo yakachukuliwa mahali yakatengenezwa, yakasakafiwa vizuri, ndio yakaweza kuwekwa vizuri kwenye mistari ili nyumba iweze kuwa safi. Sema amina. Kwa hivyo sisi kama mawe yaliyo hai tulikuwa tunaharibika, labda tulikuwa malaya, tulikuwa wezi, tulikuwa walevi, tulikuwa watu wa madawa kulevya, tulikuwa majambazi. Sasa ni mawe iliyoharibika. Kwa hivyo Mungu anapokuchagua anakutengeneza, anakuingiza kwenye msingi, anakupanda hapa, simama hapa hivi, anapanda hivi, anamlete Beni. Beni kama alikuwa mshenzi mshenzi anajua mwenyewe. Mungu anamlete. Ni mawe yaliyo hai. Huyu ni Mchaga, huyu ni Mkamba. Nataka Mkikuyu mwingine hapa. Mkikuyu njoo. Wajikuyu tunao kanisani. Na wako tu hapa na wanahitaji kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Analete huyu.
Anamweka hapo, kaa hapo, simama hapa. Huyu ni mawe yaliyo hai, ameondoa uchafu wote, labda alikuwa malaya, alikuwa mwizi, alikuwa hiyo no, kama alikuwa na magonjwa, alikuwa na laana za kwao, ameondoa, akamchanganya hapo. Haya, nani mtendo atasimamia nani mwingine? Mluya, kuja Mluya hapa, njoo. Njoo mama, siogope. Kuja. Leo acha niwatolee mifano, itawasaidia. Huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya. Ah, sema amina. Ameweza kwa leo. Mluya akatengenezwa akatosha. Sasa hii mawe imeshatengenezwa, kwa hivyo hii lazima itengenezwe, iondolewe uchafu wote, alafu inakusanywa pamoja. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anatembea, yaani Yesu amelijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haiwezi. Milango ya kuzimu ni magonjwa, ni umaskini, ni umalaya, ni ulevi na uchawi na hizo vitu zote mnazozijua. Hiyo ndio milango ya kuzimu. Sasa hao akishatengenezwa, kwa sababu ni nyumba ya Roho, Yesu akishaingia ndani yao wanakusanywa pamoja. Mmenielewa lakini eh? Sasa hawa milango ya kuzimu haiwawezi tena, hawalogeki tena. Hata kama ni Freemason, hata kama wewe ni Illuminati, hata kama wewe ni mchawi wa aina gani, huwawezi tena unless wao watoke kwenye mstari, kwa sababu jiwe likishatoka kwenye msingi, likitoka kidogo huwa linaharibika na linaanguka. Kwa hivyo wakifungua mlango wao ndio adui anaweza kaingia, lakini wakiwa straightforward na Mungu wao watakuwa ni milango ya kuzimu haitawaweza. Sema amina. Kwa hivyo kama huyu alikuwa ni Mkamba haoani na Mkikuyu, lakini sasa wanaweza wakaoana. Hakuna mtu atauliza mwenzake kwa nini uko hapa. Sema amina. Kwa sababu ni mawe yaliyo hai, wamejengwa nyumba ya nani? Ya Roho. Mungu akatoa ile korofi yote akaweka upendo. Hebu sema upendo. Sema upendo. Baada ya Mungu kuwatakasa dhambi zao zote, akaondoa magonjwa, akaondoa umaskini, akaondoa laana zote, akawaweka pamoja. Ni kanisa. Hebu mwambie mwenzako ni kanisa. Sio hiyo kanisa. Kanisa ni sisi. Kwa hivyo Yesu analijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu tayari. Leo tuko na Wakristo wanalogwa. Leo tuko na Wakristo ni wachawi. Leo tuko na Wakristo ni waganga wa kienyeji. Leo tuko na Wakristo ni walevi. Huo sio Ukristo. Wanajiita Wakristo but sio Wakristo. Maana Wakristo wanajulikana mbinguni. Sema amina. Tabia zao zinajulikana. Petro alikuwa ni Mkristo halisi. That's why hata wakati alijaribu kumkana Yesu, walimwambia usituenjoy. Kuongea kwako yenyewe ni kama Yesu, kutembea kwako ni kama Yesu, vaa yako ni kama Yesu, usitudanganye. Wewe ulikuwa mmoja wao. Alishindwa kujikana, maana tabia zake zilifanana na za Yesu. Sema amina. Mwambie jirani yako unafanana na nani? Muulize. Mwingine sura inakaa kama ya bangi na bado alitoka huko Yesu. Mubarikie, mwende tu nyumbani mkalale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajenga kanisa lake awamu ya kwanza. Mwambie mwenzako awamu ya kwanza ni hiyo. Sasa leo tuko na kanisa linaitwa Andazi Church, Bama Church, Pentecost Church, Lutheran Church, ziko tu zimepangana, kila mtu anajihesabia haki, hakuna upendo. Niliona kanisa limefungwa Tanzania na serikali ya Tanzania. Mimi najua kilichofungwa ni mjengo, lakini kanisa la Mungu huwezi kulifunga. Mwambie jirani yako kanisa la Mungu halifungwi. Wangapi wamenielewa? Sema amina. Sasa ujenzi namba 2. Mungu sasa anainua mafundi. Hebu sema mafundi. Sema mafundi. Mafundi ambao Mungu anawainua ni watu aina gani? Tunataka tuangalie hapa. Anachukua watu, anaweka mwito ndani yao, mwito ambazo hazifanani, kila mtu na mwito wake. Sasa kazi ya Mungu inaanza kujengwa. Kumbuka Yesu alisema kwamba analijenga kanisa, lakini yeye kama yeye halijengi, anatumia watu kulijenga kanisa lake akiwa ndani yao. Hiyo ndio sababu anasema yeye ndiye atakayelijenga. Sema amina. Biblia inasema hivi, kitabu cha Efeso, fungua kitabu cha Efeso. Kitabu cha Efeso. Aha. Ile sura ya 4. Hebu soma 11.
Kitabu Nasoma Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na walimu.
Alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji Hebu njoo hapa Ben. Nakusumbua leo sana. Na leo hii nataka tu wanaume. Pastor, njoo hapa. Kujeni tu mapasta wote hapa, njooni. Kujeni tu hapa. Simameni tu hapa niwaonyeshe kitu. Nataka watano. Wale vijana wawili pale njooni. Kujeni hapa. Wacha tufundishe. Ndio uone vile kanisa limechanganyikiwa leo. Nakwambia kanisa la Yesu ni moja duniani kote. Kanisa la Yesu halina udhehebu. Sasa sikiliza, hao ni watano. Sasa huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, huyu ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti na huyu ni nabii. Imeingiana eh? Ninamaanisha nini? Hii nyumba unayoiona hii, fundi, kuna mafundi wengi, kuna wa tiles, kuna wa gypsum, kuna wa mabati, kuna wa kuweka msingi, kuna wa kuleta stima, kuna kuleta maji, lakini kusudi lao ni moja, nyumba hii ikamilike, watu waweze kuingia ndani. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ama tuseme kanisa la Kristo linajengwa kwa mafundi wa aina ngapi? Tano. Hebu sema watano. Sema amina. Huyu ni nabii, huyu ni mwinjilisti, huyu ni nani? Mtume. Huyu ni nani? Mwalimu. Na huyu ni mchungaji. Kwa nini makanisa yanakuwa na vita? Kila mtu anataka mwenzake afanane na yeye, because they don't know kwamba kila mtu ana mwito wake. Huyu ni mwalimu na huyu ni nabii. Nabii hajui kufundisha, lakini mwalimu anajua kufunza. Sasa kwa sababu huyu ni nabii, anaona mambo ya watu, na anaona huyu ni mwalimu hawezi kuona mambo ya watu, anamdharau huyu kwa sababu huyu haoni, yeye ndiye anaona. Amenielewa? Na huyu ni mwalimu, na kwa sababu yeye ni mwalimu, huyu nabii hawezi kufundisha, anaongea vibaya kuhusu nabii kwa sababu nabii hajui kufundisha. Sasa hapo ndio kuna tatizo la huduma tulizo nazo. Lazima ifike mahali makanisa lijelewe, kila mtu ana namna yake alivyoitwa nayo. Huwezi kumlazimisha mwalimu awe nabii, huwezi kumlazimisha mchungaji awe mwinjilisti. Everyone ana kile ambacho Mungu alimwitia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho mnapaswa kufanya ni kutiana moyo. Hebu simama hapo. Wewe ukiwa ni nabii ama wewe ukiwa ni mwalimu na huyu ni nabii, na ukiona kazi ya nabii ni kutabiri, hawezi akafundisha, usimwakiuzi kwa sababu hafundishi. Sema amina. Umenielewa eh? Mutie moyo ili mradi unabii wake umesimama katika neno la Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana si wote ni manabii, si wote wainjilisti, si wote ni mitume. Soma kitabu cha, hata mtu asome, mtu mmoja asome tafadhali. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 28. Nataka usome usikie. Kwa hivyo kile kinaletaka mtumishi wa Mungu watu wanapigana kwa sababu hawajui huduma zao. Yaani mimi nataka kulazimisha ufanane kama mimi. Hakuna siku utafanana. Kuna mwingine akifika tu hapo anasema ninaona, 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 simama, tembea, pokea, lakini kufundisha hajui. Na inawezekana wakamwita ni wa shetani, kumbe si wa shetani. Na tatizo lililopo ni kwamba yule yule ambaye ni nabii hawezi kuachilia mwingine aje asaidie kanisa lake. Hapo ndio kuna tatizo. Ukijua wewe ni mnabii, wewe si mwalimu, tamani kuita walimu waje wafunze kanisani kwako. Sema amina. Umenielewa eh? Sema amina. Kama wewe si nabii, wewe ni mwalimu, tafuta nabii aje atabiri. Simeshawaleteaga hapa mkatabiriwa. Sema amina. Ambao natabiri sana neno la nani? La Mungu. Maana mimi ukija kwa ofisi yangu unaweza kuniambia pastor, unaonaga, mimi nitakushangaa. Mimi nakuona kupitia neno, sina kuoni kwa macho ile ya nabii, lakini unabii wangu uko katika neno. Sema amina. Soma tusikie. Jamani, huku ndani hakuna watu. Si musome ama mtanitachi mtu. Mama.
Mawili hujafika? Someni bwana. Na mkinikalisha na mimi nitakaa nanyi mpaka saa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28.
Nilikuwa na
Jamani. 28.
Naona. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa
Acha niwasaidie tu nisome huko sababu nimeona mnasumbua. Nasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume. Wa pili manabii, wa tatu walimu. Alafu anauliza swali. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Jibu ni hapana. Hebu endelea tena. Wote ni wananena kwa lugha? Wote wanafasiri? Kwa sababu siku hizi kuna makanisa ukienda wanakulazimisha lazima unene kwa lugha. Is it true? Mpaka unakuta mtu anatembea atasema riwara maraba saikerebe na huku hiyo lugha haijatoka kwa Mungu kwa sababu ameona tu. Niliwaambia kuna siku moja nilienda kanisa fulani. Nilitamani kuombewa nijazwe na Roho Mtakatifu, ninena kwa lugha. Nilipambana mpaka nilivuka mpaka nikaenda Tanzania. My friend, kuna kanisa tulikuwa wakaanza kuambia watu mkitaka kujaza Roho Mtakatifu unasema Yesu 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 ama asante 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 asante. Alafu anasema ukisema asante usizuie ulimi, utakaposikia lugha inakuja unanyamaza. Hiyo ni uongo. Sasa nikaona watu wanakelea mkono naanguka. Na mimi nikaona mimi sijaanguka. Na mimi nikaangalia nyuma kama kuna ushers na mimi wasio kaniona mimi ni shetani. Nikaona wamenibeba na nipeleka madhabahuni na mimi ni jaro. Vitu vya kimungu vinakujaga automatically. Wakati unapotamani vinakuja. Sema amina. Lakini kuna kitu nataka usitamani. Usitamani huduma. Huduma huwa haitamaniwi. Huduma mtu anazaliwaga nayo. Kuna mtu ambaye sasa hivi ni jambazi na ni mchungaji. Kuna mtu ambaye sasa hivi ni malaya na ni mtume. Ama wangapi wanajua hiyo? Huduma inakuwa ndani ya mtu. Tutaenda kuzungumzia habari za karama. Sema amina. Kwa hivyo si kila mtu ni mwinjilisti, si kila mtu ni mtume. Hasa hawa kazi yao kila mtu tu. Labda tungesema ni hii nyumba wanajenga, huyu ni wa maji, huyu ni wa stima, huyu ni wa rangi, huyu ni wa tiles, huyu ni wa mashora. Sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Msimame tu hapo. Twende pole pole. Kitabu hicho cha Wakorinto wangapi? Wakorinto ile sura ya 12 tu hapo. Acha nikupeleke. Wakorinto ile sura ya 12. Kwanza ile sura ya 12. Tuende pale kwenye mstari wa 28, mstari wa 26. Inasema hivi, mstari wa 26. Bwana niweke hapo. Inasema hivi, na kila kiungo, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kila kiungo kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja. Bado sijapata hapo. Okay, anzia 24. 24 nasema, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na mgawanyiko katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo kwa mwenziwe. Si tumesikia eh? Kila kiungo kitunze mwenzake. Ukiona nabii mahali ambaye amesimama kwenye neno, usione wivu kwa ajili yake, mu appreciate. Sema amina. Na ukiona mwinjilisti anafanya kazi mahali, just appreciate him ama ha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeyote yule ambaye unaona anafanya kazi ya Mungu na anaifanya kwa njia ya neno, anaweza akawa si mwalimu, lakini ukiona kazi anaifanya unaona amesimamia katika neno. Sema amina. Anaweza kuwa si mchungaji, lakini kazi anaifanya imesimamia neno. Mtie moyo.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haistahili mahali popote kumwakiuzi mwingine. Maana naonaga siku hizi wakisema wengine kazi yao ni miujiza tu. Sasa kama hajui kufundisha unamwambia tena afanye nini? Yeye anajua tu miujiza. Sema amina. Wengine ni kutabiri tu, hawafundishi. Sasa kama hajaitwa kwa mwalimu, utamlazimisha awe mwalimu? Ndio maana kanisa ambalo mimi niliponea huwa naliappreciate sana. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipoingia hapo, kuna kitu nilikutaga hapo. Sema amina. Kulikuwa kunaingia pasta mmoja alikuwa anaitwa Pasta Kitema. Yeye alikuwa anaingia kwanza na neno. Akimaliza yule anayeingia sasa ni unabii. Haleluya. Sema amina. Anatanguliza mtu wa neno. Inawezekana akawa alikuwa sahihi ama si sahihi, lakini ukweli kwamba walikuwa naenda kwa staili ambayo nani, walikuwa naenda kulingana na taratibu ambazo ni sawa kibiblia, kwamba mimi najua mimi si mwalimu, lazima niwe na mwalimu. Sema amina. Kwa hivyo hili kanisa linahitaji nabii. Mwambie mwenzako ni wewe. Wangapi wanatamani karama ya unabii? Wengine wanaitamani ndio wakusome mambo yako. Wengine wanatamani wawe nayo ndio mume wake akitoka mahali pabaya mwambie najua kule umetoka. Hatuendi hivyo. Wala Mungu akupatii unabii kwa sababu ya tamaa yako, anakupatia unabii kwa sababu ya kazi yake mwenyewe. Sema amina. Anakupatia walimu kwa sababu ya kazi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo Mungu ameweka watu wa aina tofauti, lazima kuwe na kuappreciatiana, kubebana. Kuna andiko pastor nataka unitafutie, liko kwenye kitabu cha Isaia, ile inasema mwenye mtu wa nyundo akamtia moyo mtu wa, umejua hiyo andiko, najua utaifikia haraka. Haleluya, sema amina. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Waefeso sura ya 4:16 niwekee pale, Joshua akitafuta pale. Waefeso 4:16. Kabla tujafika hapo, please tusome hapo, itaenda kulingana na vile nimeipanga nikufundishe, inaweza ikakuchanganya. Sema amina. Kumbuka ujumbe wetu unasema kanisa la Yesu ni moja duniani, ila linajengwa na wajenzi aina tofauti, na hilo kanisa ni watu walioitwa kutoka dhambini. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshajua kwamba huduma ni tofauti. Sasa twende kwenye karama. Kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura 12 anzia 12. Hasa hapo nataka tuende pole pole. Inasema hivi, pastor hujaweka. Okay, inasema maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Tuendelee. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tunabatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu wa Kikuyu ama sisi ni wa Kamba au kwamba sisi ni Waluhya, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Tuendelee tu. Alafu pale anasema kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Tushikilie tu hapo, maana tutaendelea. Kwa hivyo tumeshaona kabisa, tumeshaona kwamba mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi. Kwa hivyo sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa ambalo ni sisi. Sema amina. Amina yako iko chini. Kanisa la Yesu ni nani? Ni mangapi makanisa ya Yesu? Ni moja. Kwa hivyo hata kama kuna mtu anaitwa Deliverance, mwingine anaitwa Full Gospel, mwingine anaitwa KKT, ili mradi imani yetu ni moja, hayuko kinyume na wewe. Ninyi wote mnamhubiri Kristo na kanisa ni ninyi, sio zile madhehebu. Sema amina. Kwa Yesu hakuingii dhehebu wala hakuingii dini, kunaingia wa kanisa lake ambalo ni yeye aliyewaita kutoka dhambini akawasamehe dhambi. Sema amina. Amen yako ina nguvu. Akawafanya kuwa watakatifu. Sema amina. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mtakatifu? Maana ukijiona wewe si mtakatifu mbinguni ukanyagi. Biblia inasema kwamba mbinguni hakutaingia kilicho kinyonge, ni watakatifu peke yake. Na Biblia inasema hiyo hiyo, Mungu anapendezwa na watakatifu wake walioko wapi? Duniani. Sema amina. Kwa hivyo sisi wote ni viungo katika mwili mmoja. Tuendelee pastor. Umetoa hapo.
Nasema hivi, mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, umekuwa ni mwili kwa sababu hiyo? Ehe. Next. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si wa mwili, je, limekuwa si la mwili kwa sababu hiyo? Ehe. Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Yaani inamaanisha mwili hauwezi kujitenga. Kiungo kilicho kwenye mwili wako hakiwezi kujitenga kiseme ya kwamba mimi ni mkono, mimi si wa jicho, mimi ni jicho, mimi si wa mguu. Vyote viko kwenye ule mwili kwa ajili ya kusaidiana. Sema amina. Wewe uko hapo, una kiungo ambacho ni macho, macho yanaona, na una kiungo ambacho ni mguu. Kabla mguu haujakanyaga, macho inaangalia, ndio mguu wako uweze kukanyaga, usije ukajikwaa. Haleluya! Ah, sema amina. Una masikio. Haya masikio kazi yake ni kukusaidia kuelewa, kusikia. Kama huna masikio, basi wewe umekuwa una kasoro. Na sikio haliwezi kusema mimi si wa macho wala mimi si wa kinywa. Kwa nini pua inakaa karibu na mdomo? Ndio mdomo kabla ujala, pua ikusaidie kuelewa hiki kitu ni sawa ama sio sawa. Wangapi walishaiona nyani ukimpa ndizi kila anachofanya before amekula? Ama ameshaifanya zoezi la kumpatia hata nyani ndizi? Hamjawahi? Ukimpatia nyani kitu huwa anafanya kwanza. Wangapi walishaona? Kumbe nyinyi mwendaji kwa wanyama. Ui. Ananusa kwanza aone kama kiko sawa. Kwa hivyo pua iko hapa kusaidia mdomo isile kitu kibaya, inanusa before imekula. Macho yako pale kuangalia ni chakula cha aina gani, unaweza kuwekewa tamavi. Kwa hivyo imewekwa pale kusaidie. Kwa hivyo viungo vyote viko kwenye mwili mmoja vikisaidiana. Sema amina. Lakini leo tuna akiuziana, tunatukanana, tunapigana, tunaona mwenzako ni bora kuliko mwingine. That's why hata kanisa likipigwa, shetani anakuwa ni rahisi kugonga kanisa kwa sababu hawana umoja. Yesu akasema, na waombea hawa wawe na umoja kama vile tulivyo na umoja. Wacha nikwambie, usiwahi kujitenga na kanisa fulani kwa sababu ile kanisa si ile unashiriki. No, kanisa lolote ambalo linamhubiri Kristo, ambalo linahubiri imani tunayohubiri ni wamoja pamoja na sisi. Sema amina. Kuna siku moja Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea wakiombea watu, wakakuta na jamaa mwingine naye anakemea mapepo, kwa jina la Yesu toka, kwa jina eh. Wakamwambia bwana we, hii story unasema Yesu, hapana. Kuja kwanza ukae kwanza upande wetu ndio utumie hili jina, lakini kama uko upande wetu hufai kutumia hili jina. Yule jamaa akawaignore, akaendelea kutoa mapepo. Wakaenda kumstaki kwa Yesu, wakamwambia Yesu, tumekutana mtu mmoja anatoa mapepo kwa jina lako, tukamwambia akuje kwanza upande wetu aweze kutoa mapepo, akakataa. Yesu akamwambia msifanye hivyo. Kama nalitaja jina langu yuko upande wetu. Hakuna mtu anaweza kutaja jina langu the same time akawa kinyume chetu. Kwa hivyo yuko upande wetu, mwacheni. Sema amina. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunapaswa kukibeba ni upendo. Penda wengine. Naona mambo ambayo yamefanyikia mtumishi wa Mungu kule Tanzania, kanisa ambalo limefungwa. Nadhani kama kanisa lingekuwa linajielewa kwamba kanisa la Kristo ni moja, sio madhehebu, sio madini, wangesimama kwa kauli moja waseme no, tunahitaji kanisa lifunguliwe. Sema amina. Umenielewa wapendwa, eh? Kwa sababu ukiangalia imegusa mpaka Kenya. Wachungaji wa Kenya wanalalamika usiku na mchana, wamelalamika kuliko wale ambao wameguswa. Kumaanisha wao wamembeba Kristo ndani yao, wameona mwenzake kaguswa, ni yeye ameguswa. Sema amina. Endelea mtu wa Mungu. Nasema bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Ehe. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Yaani huwezi kuwa kidole mwili mzima, wewe ni kidole, mwili usiyekuwepo. Ungekuwa wewe ni jicho kote? Hapana, lazima kuwe na mkono, kuwe na mguu, kuwe na kichwa, kuwe na macho na masikio. Endelea. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Tuendelee mtu wa Mungu. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu sina haja na wewe na nini. Basi zaidi sana vile viungo vi mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vinahitajiwa zaidi. Maana yake hata kama unaona kuna mtu ambaye unaona kiwango chake cha huduma ni kidogo, anaweza kuwa anahitajiwa zaidi. Mfano, nabii kwa sababu anaonaga mambo ya watu, anaweza tabiri kitu ikatokea, anaweza kukuongelesha mambo yako, anajiona anajitosha. Lakini kama hatahitaji mwalimu, Hiyo kanisa itakuwa ni kiwete na ni rahisi watu kwenda jehanamu. Sema amina. Ah, amen yako inaniboa. Sema amina. Aha. Kwa hivyo hebu rudi pale nyuma tena kidogo. Hapo hapo ni hapo hapo. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile tunavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Tuseme mfano kama vile tunakuja hapa kanisani, kuna mtu hawezi kufagia, lakini kuna mtu ana karama neema ya kufagia. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hawezi kupamba maua, lakini kuna mtu anakuja anaweka maua anapamba. Unaweza ukaona hiyo kazi anafanya ni ndogo sana, lakini kumbe ndio kiungo kinachohitajiwa zaidi. Maana kama wasingekuja wadeki hapo na wapambe hapo, usingekaa. Kwa hivyo ni kiungo kinaweza kuonekana kiko chini sana, lakini kiko juu sana, kinahitajika zaidi. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Endelea. Nasema kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Ehe. Ili kusiwe na mgawanyiko katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Soma kile kitabu tumishi, nimekuambia utafuta kitabu cha Isaya ngapi?
41 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Wakasaidiana, kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake,
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, Uwe na moyo mkuu.
uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu,
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu,
na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye
naye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule ambaye anapiga kwa
apigaye akisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema.
akisifu kazi ya kuunga, akisema, Sikiliza, siku ile tukijenga hii nyumba, kuna wale ambao walikuja wakajenga, mwingine akakuja hapa akaweka hizi taili. Yule ambaye alikuwa anakuja kuweka vitu vingine hapa akasema, huyu mtu ameweka taili hapa ni mmemtoa wapi? Labda mngekuwepo wakati huo, sasa hivi unavyoziona sasa hivi zimechakaa. Yaani palikuwa pana shine. Alafu mtu anasema, huyu mtu aliweka taili hizi mmemtoa wapi? Ameweka vizuri. Sema amina. Amefanya vizuri. Ana appreciate kazi ya mweka tiles. Mweka maji naye akija kiweka maji anaona rangi iliyopakwa anasema, hawa watu wamepaka rangi umewatoa wapi? Wanajua kupaka rangi kweli kweli. Ameshika spana yake na anataka kufunga maji na huko anasema nyumba imejengwa vizuri, imepakwa rangi vizuri, yani kutia moyo mwingine. Sema amina. Kwa hivyo mwili wa Kristo unajengwa na viungo tofauti, na kile kiungo kinachoonekana kidhaifu kinahitajika zaidi. Hakuna ambacho hakihitajiki, maana vyote viko katika mwili, vinahitajiana kila mmoja kwa mwenzake. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 16. Haraka. Nasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hivyo Yesu alituachia upendo, viungo ambavyo vinafanya kazi kwa namna tofauti, eh? Kwa sababu sisi wote ni mwili wa Kristo, tunahitaji hebu rudi tena hapo. Umetoka. Inasema kwamba vile viungo vyote vimeungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili wote na kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hivyo lazima ujue kanisa la Kristo ni moja duniani kote, lakini wajenzi ni tofauti. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Okay. Wajenzi namba 2 sura ya 12 anzia mstari wa 4. Tunaenda kumaliza. Wakorintho 12 anzia mstari wa 4.
Itasoma kwa 12 mstari wa 4.
Inasemaje?
Basi pana tofauti za karama,
Pana tofauti za karama
Bali Roho ni yeye yule yule.
Lakini Roho ni yule yule mmoja.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Pana tofauti za huduma, Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule Asitendaye kazi zote.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, lakini Mungu ni yule yule. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapeana karama, Mungu anapeana nani, Yesu anapeana huduma na Mungu anapeana kazi. Kwa hivyo tunatofautiana, kuna wahuduma, kuna wakarama na kuna kazi. Endelea tu.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini kila mmoja upewa ufunuo Kwa Roho kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Mtu mmoja
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akimwagiwa kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Umeona namna ambavyo Mungu anatenda kazi, lazima tuelewe. Roho Mtakatifu anapeana karama za aina tofauti, na ni vizuri kutamani hizi karama. Sijui wewe unatamani ipi? Kuna mwingine ambaye anafanya miujiza, kuna mwingine karama za kuponya, kuna mwingine matendo ya yani kupambanua roho, kuna mwingine aina za lugha, kuna mwingine unabii, kuna mwingine karama za kuponya. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu hugawa kulingana na vile anavyotaka, kila mmoja kivyake. Sasa unakuta mtu hatendi miujiza, akiona labda fulani. Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna siku moja niliwafundisha hapa kanisani, nikawaambia hivi, mimi siwezi kujiweka kwenye kiatu ambacho mimi sijavaa. Kwa mfano, kama kuna kitu najua siwezi kufanya, siwezi kung'ang'ana nacho. Kwa nini unakuta makanisa yana mafarakano mengi? Unakuta labda pengine kuna kanisa mtu anafanya miujiza na mtu amekaa hapa kanisani miaka mingi hajapona na anahitaji kupona. Ameenda kwa apostle fulani pale akapona na akarudi kanisani. Mchungaji anasimama pale anaanza kumchamba. Oh, watu wanatangatanga, mbona umeenda huko kapona? Sasa nikuulize swali, ulitaka afanyeje? Sema amina. Kile unachotakiwa ni kufundisha tu watu namna karama zinazotenda kazi na watumishi wa Mungu namna unaweza kuwatambua wa kweli na wa uongo. Sema amina. Na huyu mtu akiwa anajua ukweli, akienda mahali na apone, bado atarudi miguuni pa mkufunzi wake, mchungaji wake, maana anajua ukweli. Sema amina. Lakini ukisikia mtu akisema, oh, watu wanatafuta miujiza, wacha nikwambie, hata Yesu wanafunzi wake wakati ambapo alikuwa anafanya kazi na yeye, Biblia inasema kwamba alikuwa akifanya miujiza, hata wanafunzi wake walifanya miujiza na watu wakawakimbilia wengi, maana wengi walikuwa na matatizo, wengine ni ndoa zao, wengine ni magonjwa, wengine na mapepo, walimfuata Yesu ili wapone. Kwa hivyo mtu ako na shida, anapotafuta mahali pa kupata tatuliwa shida yake, hana makosa. Sema amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amwambie mwenzako halo. Yesu makofi mazuri. Sasa shida tulionayo kwa Wakristo wa leo, kwa mfano sasa hivi nimelete mchungaji hapa akainua kiwete kikatembea, wataanza kumwomba namba za simu. Yaani sasa wanataka kuhama kanisa wahamie kwa yule ambaye ameinua kiwete. Huo ni ujinga wa kiroho na ni utoto wa kiroho. Yohana alikuwa ameitwa na Mungu, alikuwa hatendi miujiza. Yesu amekuja na tena miujiza. Yohana hakuogopa kuwatuma wanafunzi wake kwenda kwa Yesu, kwa sababu hakuhofia ya kwamba wakienda watakuta miujiza watabana pale. No, wanafunzi wake walikuwa very mature. Sema amina. Akawaambia, nendeni mkamuulize Yesu kama ni yule ajaye ama tumtazamie mwingine. Walipokwenda wakakuta viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, vipofu wanaona. Sema amina. Wenye ukoma wanatakaswa. Haleluya. Wakamuuliza Yesu, tumetuma tukueleze ama tukuulize, wewe ni yule ajaye ama tutazamie mwingine? Sikiliza majibu ya Yesu. Nendeni mkamwambie kile mmeona, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, heri asiyekuwa na mashaka nami. Hawakubaki kwa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anafanya muujiza, walirudi miguuni pa Yohana, maana hapo ndipo baraka zao zimeamuliwa. Sema amina. Kila mchungaji unayemuona Kuna watu wamewekwa kwa ajili yake, na yeye ndio kuna kifunguo chao. Wakitangatanga hawawezi wakabarikiwa. Si kwamba wamelaaniwa, lakini wameshindwa kujua mahali baraka zao ziko. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Kwa hivyo hatulingani. Mimi siwezi vaa kiatu namba 8 na wakati hakiwezi kunitosha. Mimi navaa namba 6 kama ni saizi yangu. Sema amina. Usiende kuniletea namba 6 useme pastor nitakubaia kita. Mimi sivai namba 6, nimetoa mfano. Mimi navaa namba 8. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa kwenye kiatu chako. Mwambie viatu vya wengine visikusumbue. Hujamwambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu anatenda miujiza, yani yeye anafanya miujiza na hata hajui kufundisha, usimlaumu. Mchungaji mwerevu akiona Mungu amemuinua na karama fulani na kuna vitu hana, anaita wengine. Sema amina. Sasa nimekufundisha. Na bahati mbaya tuko na Wakristo ambao kuna shida kubwa sana. Yaani umeleta mchungaji. Wakristo wana tabia kwamba kuna mahali niliitwa nikaenda kuhubiri. Sasa nikupe siri moja. Na pastor mmoja aliniita nikaenda kuhubiri kwake. Nimehubiri, nimehubiri. Nakwambia watu wakaanza kuja rundu wanataka wanione. Pastor ikabidi akatengeneza ofisi. Badala ya kukaa na mimi pale, yeye akaweka ofisi yake pale, akatoka pale ofisini. Hasa nakaa pale anaambia tu watu, yeye akawa kama ushers. Yesu anaambia mtu ingia wa kwanza. Hasa kila aliyekuwa anaingia, nisikie, wale watu wote asilimia kubwa sana walianza kuniambia, pastor, tunataka tuje kwenye kanisa yako, tumeona wewe ndio utatusaidia. Lakini walikuwa wrong. Mimi nikamwambia hapana, mimi ni wa maji, pastor wenu alikuwa labda ni wa tiles, na mimi nimetumwa pale kuweka maji. Sema amina. Yale maji mmeyapokea, fanyeni kazi, yataendelea kusafu ndani yenu. Haleluya. Wengine wakaniambia hapana, tutakufuata. Ikabidi nikabadilisha njia, sikupita tena ile njia hata siku moja. Maana mimi si mmoja wa kwenda kwa watumishi wa Mungu, hata namba ya simu sikupi. Watoto wangu ambao ninawalea hapa, mkienda kuhubiri mahali, mshirika akikomba namba usimpe. Na kama nataka kuongea na wewe, mwite mchungaji wake akueleze ukiwa hapo. Hiyo ndio discipline. Sema amina. Mumenielewa lakini eh? Sasa unakuta washirika wakiona mtu amekuja amehubiri, wamebarikiwa, wamesikia vizuri, wanaanza kuchukua namba. Wengine mchungaji anaweza kuwa ameona huduma iliyo ndani ya mtu, inaweza kuwa ameona kile ambacho amebeba, lakini hajui karakta yake. Mnaweza mkaibiwa. Mwingine alishakuja hapo kanisani zamani, miaka fulani hivi, nadhani pastor unamjua. Nilienda kwa askofu mmoja, nikaona ule pastor akihubiri, nikampenda sana. Nikasema yule, nikamwambia yule askofu, nataka huyu baba uniletee aje ahubiri kwetu. Na yeye sababu ananipenda akamwachia akaja kwetu. Watu hapo akampa namba za simu. Hey, walianza kuombwa pesa. Oh, unajua mpaka mwingine akafuatwa town akaambiwa pasta wako ni tajiri. Mimi natakiwa uniletege unipatie mimi fungu la 10. Nenda Kongo nipatie pesa. Nakwambia watu walikoniwa mpaka sasa kuja kuniambia pasta, wewe umetuletea mtu aina gani? Nikamwambia nisikilizeni. Nyinyi ndio mna tabia mbaya. Mlipeana namba zenu za simu za nini? Kwa na akili. Sema amina. Naweza kuwa nimeona mtu akihubiri lakini sijui tabia yake. Beba alichonacho yeye, vingine mwachie shetani. Sema amina. Ah, simpige si makofi mazuri. Kwa hivyo akakoni watu. Na mimi sikumwacha, nikamuita yule askofu ambaye alinipatia huyo mtu. Ikabidi akapigiwa simu na hakujua anapigiwa simu kwa nini. Akakalishwa kwenye ofisi. Ofisi yetu ilikuwa kwa hii nyumba hapa kabla haijajengwa hii ghorofa. Nikamwambia pastor, kwa nini unapigia washirika simu ukiwaomba pesa? Mpaka mwingine umempigia 17 miss call akakublock. Kwa nini tabia hiyo? Akasema unajua pastor, pengine Mungu amekusaidia uniite, maana pengine hiyo ndio tabia yangu. Mungu alitaka nije nifunguliwe hapa, naomba mnisamee. Ukiona nimeleta mchungaji, stay away. Sikiza kile anachokupatia, pokea neema anakupa, nenda. Sema amina. Mimi hata nikienda kuhubiri mahali siwezi kubali kuchukua namba ya mshirika wa hapo. Maana washirika wana tabia mbaya, saa zingine hawaelewi. Na unakuta mtu si kwamba kuna shida, hana shida yoyote. Ameona tu ile influence ya huyo pastor vile iko watu wanapona, akasema sasa na mimi nikikaa na huyu pastor maisha yangu yatakuwa sawa sawa. No, Yesu aliye ndani yako anatosha. Sema amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kitabu cha Warumi 12, Romans chapter 12. Romans chapter 12. Anzia mstari wa 4.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Warumi 12 mstari wa 4. Kwa kuwa
Acha nisome. Nasema kwa kuwa, unajua mimi nasahau kwamba tumeshafunga kitu hapa. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Ehe. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila kimoja, kila kimoja kwa mwenzake. Endelea. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa ni unabii, utoe unabii kwa kadri ya imani. Ehe. Ikiwa ni huduma, tuwemo katika huduma zetu. Wenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, msimamizi na asimamie kwa bidii, anayerehemu na arehemu kwa furaha. Kwa hivyo sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo, lakini hatutendi kazi moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen yako iwe na Mungu. Hebu sema amen. Lakini nataka ushike akili kwenye akili yako, kanisa la Yesu ni moja. Usibague dhehebu la mtu. Dhehebu lolote unaloliona kama linamhubiri Yesu, linahubiri kujazwa na Roho, linahubiri kubatizwa kwa maji mengi, linahubiri habari za utakatifu, linahubiri mbinguni, usijali na jina lake. Hata kuoana mtaoana. Kuna makanisa mengine yametokea huko siku hizi, wanakuambia huwezi olewa na mtu wa kanisa lingine, utaolewa na huyu kanisa. Hao ni washenzi. Wanakufanya unazeekea kanisani, unaanza kuja kulalamika kwa sababu ya ujinga. Sema amina. Mwanangu, ukipata mwanaume mahali, sisi hatukukai, hatutaki ukuwe mshirika hapa milele. No. Kama ukipata jamaa amekuoa mahali na umepata ni mtu wako, olewa, nenda na tukuwekee mikono uende kwa amani. Sema amina. Kama ni mwanaume ukipata mwanamke mahali ameokoka, amejazwa na Roho, haijalishi dhehebu lake, ili mradi ni imani moja, baba mmoja, Bwana mmoja, ibatizo mmoja, Roho mmoja, chukua ulete tukuwekele mikono in the name of. Mambo ya kufungwa kwa kanisa ni hatari. Yaani kuna watu wana ubaguzi wa kimadhehebu, wana ubaguzi wa kidini. Huwezi ukaoa mtu kwa sababu si wa dhehebu lako. Hii ni vibaya. Kile ambacho hutaki kufanya tu, usioe ambaye hajaokoka kama wewe, ama uolewe naye. Sema amina. Lakini kama ameokoka, haijalishi ni Mlutherani, haijalishi ni wa aina gani, ili mradi ana Mungu wa kweli ndani yake, amejazwa na Roho. Sema amina. Tumeelewana jamani? Nilienda kanisa ingine, hiyo ndio nilipata ina imani ya ajabu hapa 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 Kasarani. Nikakuta kanisa la pale mtu hawezi kuoa, yani hiyo nayo ilinimaliza nguvu. Huwezi kuolewa na mwanaume wa hapo, wala huwezi kuoa mwanamke wa hapo. Wanasemaga how comes unazaa wa sister yako? Hiyo ndio imani yao. Nilikaa hapo nikasema Mungu wangu. Alafu kiangalia vile wanaabudu pale, ni watu wana miaka 28, 29 wanaabudu. Sasa wataolewa na nani? Saa ingine muachage ujinga. Hii mambo ya kusimamaga tu nasema "Ai, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana." Ah, sema naitwa misi fulani. Watu waelewe. Sema amina. Wewe kaaga tu hapo, mwambie mwenzako kaa tu hapo, wasichana mko hapa. Kuna msichana mmoja nilikuwa nakaa naye. Yeye alikuwa kwa sababu ameokoka mpaka sasa ameokoka sana. Yeye sasa alikuwa pendi hata kucheka na wanaume. Yaani hata ukimwambia nipatie namba ya simu, pepo wewe. Sema amina. Akiona umemwambia sasa vipi, anasema hii ni pepo. Siku moja nikamwita nikamwambia, binti yangu njoo. Kamkalisha chini. Mama mke wangu alikuwepo hapo. Nikamwambia binti yangu sikiliza. Usiokoke we mjinga, unaweza baki bila mume. Fungua roho yako. Unapotembea onyesha sura ya tabasamu. Mtu akikuitisha namba mkague. Unaweza ukaamua kumpa ama kutompa, lakini mkague kwanza. Na ni vizuri kupeana namba wakati mtu anapokuitisha, huwezi kujua. Ili mradi tu hajakwambia twende kwenye kahawa, hana shida. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Wewe ukimpa namba akikupigia akikwambia nakupenda, kwani utaolewa bila kuambiwa nakupenda? Eti mtu anakuambia I love you, pepo shindwa. Wewe mjinga, utabaki hapo. Nasikia mtu anakuja anakuambia mama, Bwana asifiwe dada. Nimekupenda. Pepo shindwa kwa jina la Yesu. Mwambie hata mimi nakupenda na upendo wa Yesu. Alafu tulia ujue ni upendo gani analeta. Sema amina. Ukimpa namba mpe, alafu fuatilia anakuambia nini, anakuandikia messages za namna gani, zitakujulisha hii ni kondoo ama hii ni nini, ni mbuzi. Sema amina.
You know, mwambie mwenzako unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili mradi dhehebu ni kanisa ni wale watu wako pale ndani. Mimi naitwa Jesus Discipleship, pale kuna Full Gospel, pale kuna Deliverance, pale kuna Redeemed, tunatembea kwa imani moja. Oaneni. Sawa sawa eh? Sema amina. Usikae hapa akose kuolewa sasa sema pasa, unajua kuna wachungaji wakikuona mpaka nakuchagulia mume. Anaona hii huduma nikiiacha ikienda hii nitakuwa nimeisha. Usikae na huduma, kaa na mtu na uachie mtu huru. Sema amina. Ah, sema amina. Ama kuna wachungaji kama hao? Ah, wapo ama wapo? Mpaka anakublock. Anaita mtu anamwambia naona ukiwa ule mdada atakuwa mzuri. Kuna mwingine pale kwetu alikuchekesha. Alienda kaambia kijana unafaa kuolewa na yule. Nani unafaa kuoa yule. Kumbe anamfanyia kampeni binti wa watu aolewe na kijana wake. Alimuoa na sisi tulienda harusi, sijasahau mpaka leo. Lakini leo huyo yule mwanaume hana meno ya mbele yote. Hana meno yote ya mbele na hawako pamoja. Mama alibeba mwiko akapasua meno yote. Mtu asikwambie utakayeolewa naye ama utakayeoa, awe ni mama, awe ni baba yako, awe ni rafiki yako, awe ni bibi yako. Hapa bibi anasema nani? Nimekosea kwa sababu lugha ya hapa haieleweki vizuri. Nyanya. Hebu sema nyanya. Mtu yoyote kama unataka kuolewa ama kuoa, chagua mwenyewe. Kama umechukua mbuzi ikularue peke yako, hautakuwa na wakulaumu. Sema amina. Mwambie jirani yako halo. Ni mambo ya kusema sister, naona ukipata lile jiko ni nzuri. Eti naona ukipata ile jiko ninaona nzuri. No. Mimi hata ukija kwenye ofisi yangu niambie pastor nataka kuoa. Mimi kile nitakusaidia tu ni kiroho tu. Kama ninajua huyu dada hajakaa sawa sawa, nitakwambia hebu kaa tena uombe Mungu. Kama unajua ni mwanaume hajakaa sawa sawa, nitakwambia hebu kaa tena, kwa sababu mchungaji anajua kondoo zake vile zilivyo. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Uking'ang'ana sana hatuzuii. Hata ukiniambia uliomba mpaka ukaona Mungu akimleta na shuka mbinguni kwenye maono, nitakwambia sawa binti yangu, acha nitakuombea, nitakufungia harusi kubwa, tutachanga. Siku mbili zikipita utakuja kunieleza. Lakini kaa, mwambie mwenzako kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Usibague. Sisi wote ni wamoja. Ukiona mwenzako pale ameguswa, wewe unaumia. Ukisikia mchungaji Oyugi hapa amepigwa, tunaumia sote. Sema amina. Ukisikia mchungaji jirani yetu hapa amepigwa, tunaumia sote. Kwa hivyo sisi wote ni viungo ndani ya mwili wa Kristo, lakini kila mtu na kazi yake. Wewe ni fundi wa mashora, fundi wa umeme, fundi wa maji, fundi wa tiles, fundi wa kuweka maspika huku. Ili mradi ni nyumba moja tunajenga, wacha tuijenge na tuende mbinguni. Na kitu kingine unapaswa kujua, tukiwa na upendo na umoja namna hiyo, milango ya kuzimu haitatuweza kamwe. Sema amina. Haulogeki. Ni kitu wengi nafanya Wakristo wengine wako kanisani wanalogeka, upendo hawana, wanaongea vibaya kuhusu wenzao. Ndugu yangu na dada yangu uliyeko mahali hapa, watoto wangu wa kiroho, kuwa na machua, machua. Mwambie mwenzako kuwa mtu mzima. Mwambie mwenzako kuwa mzima. Kwa jina tusimame. Haleluya. Wacha nikwambie kitu ukiwa tumesimama. Kuna wakati sisi Wakristo huwa tunajitoa ufahamu. That's why shetani anapata uwezo wa kutuonea. Lakini wakati tutaamua tuseme kwamba hapana, shetani hawezi kutuonea. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Jirani yako ulio naye ni kiungo kimoja pamoja na wewe, unapaswa kumpenda alivyo. Inua mikono yako juu, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Ninaamini kanisa lako ni mimi na kanisa hilo ni moja ulimwengu mzima. Asante Yesu kwa kunijulisha kama kuna yeyote Nimewahi kuongea vibaya kuhusu huduma yake, naomba unisamehe. Kama kuna yeyote niliwahi kuongea vibaya kuhusu karama yake pasipo kuelewa, Bwana Yesu nisamehe. Nimeelewa sisi wote ni viungo ndani ya mwili wako, na kila kiungo kina kazi yake. Nina kazi yangu na mwingine na kazi yake. Nisaidie Bwana, nipe ufahamu wa kuelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamini kanisa lako ambalo ni mimi, milango ya kuzimu hailiwezi, magonjwa haina nguvu juu ya maisha yangu, umaskini hauna nguvu juu ya maisha yangu, laana yoyote haina nguvu juu ya maisha yangu. Umaskini ni milango ya kuzimu, magonjwa ni milango ya kuzimu, divorce ni milango ya kuzimu, utasa ni milango ya kuzimu, vita ni milango ya kuzimu, uchawi ni milango ya kuzimu. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kila milango iliyofunguliwa juu yangu kwa kutokujua, siku ya leo, shetani wewe, na kuamuru, hauna mamlaka juu ya maisha yangu, niachie kwa jina la Yesu. Popote uliingia, hauna mamlaka tena. Nimekugundua, huna uwezo juu ya maisha yangu. Mimi ni kanisa la Yesu. Popote uliingia, uliingia shetani, ninakuamuru ondoka kwa jina la Yesu. Niachie, ondoka. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu mahali upanda magonjwa, laana, divorce, utasa, umaskini, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Na kila pando ambalo Yesu hakulipanda ndani yangu linang'olewa leo, linang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo Yesu hakulipanda ndani yangu naling'oa. Kila roho ambayo haitokani na Yesu ndani ya maisha yangu naikataa, niachie, niambie niache kwa jina la Yesu. Ikemee sasa, niambie ati wewe roho uliyepandikizwa ndani yangu kwa maisha yangu, achia, tuma moto kwa jina la Yesu. Simama na imani sasa, kila chembe yote ya adui iliyobakishwa ndani yako ikuachilia leo. Kemea kwa jina la Yesu, na achilia tsunami ya moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza popote zilizojificha zikuachilie. Mamlaka ya giza ina nguvu kwa jina la Yesu. I command fire now kwa jina la Yesu. Niachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Semeni fire kwa jina, semeni fire. Tamka moto sasa, ambia moto, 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 moto kila kona, moto kwa umaskini, moto kwa vita, moto kwa uchawi, moto kwa uganga, moto, moto, tuma moto, tuma moto kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Kuna kitu kinafanyika ndani yako, chochote ambacho adui amekificha ndani yako hakina nguvu. Inua mikono yako usema, Bwana Yesu, asante, ninaamini umeniweka huru. Kuanzia leo sitadharau mtu yoyote ambaye analitaja jina lako katika imani ya kweli. Popote alipo ni mmoja katika mwili wako, nami ni kiungo. Kwa jina la Yesu, nipe ufahamu siku zote, nipate kuelewa yaliyo makusudi yako juu ya maisha yangu, ili milango ya kuzimu isipate tena nafasi juu yangu, kwa jina la Yesu. Baba, asante Nasikia tu ndani yangu kama una jambo linakutatiza na ungependa tukuwekelee mikono, unaweza kusogea hapa mbele tuweze kuomba na wewe. Una jambo linakutatiza, unahisi ukiwa hapa unaona hauna amani, kuna kitu hakijakaa sawa maishani mwako, aidha ni magonjwa, aidha ni ndoa yako, aidha ni mtoto, ni watoto wako, hali yoyote ile unaisikia ndani yangu haiko sawa, ni kiuchumi ni sawa, ni kazi huna sawa. Huu ni wakati wako wa kusema mimi nimefika mwisho, nataka Mungu atende. Biblia inasema tutaweka mikono juu yao, watapata afya, watapokea, wataponywa, watawekwa huru kwa jina la Yesu. Chochote ambacho nahisi kabisa akikupi amani,